Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanatufuatilia kwenye darsa letu, kwenye darsa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la fiqhi kwenye kitabu Al-Muqaddimatul Hadramiyya, na leo hii tunaondokea ukurasa namba 66 na tutazungumzia juu ya yale yanayosuniwa kwa yule mwenye kutaka kuhudhuria swala ya Ijumaa. Yanayosuniwa kwa yule mwenye kutaka kuhudhuria swala ya Ijumaa. Na tunaanza hivi kwa hivi vifuatavyo. Faslun, huu ni upambanuzi. Yusannu alghuslu, inasuniwa kukoga, lihadhiriha, kwa mwenye kutaka kuhudhuria hiyo swala ya Ijumaa. Wa waqtuhu, na wakati wake, min alfajiri, ni kuanzia wakati wa alfajiri. Wa waqtuhu, na wakati wake hilo josho hilo, min alfajiri, ni kuanzia wakati wa alfajiri. Umar bin al-Khattabi baada ya kuwaona watu, baadhi ya watu wanahudhuria swala ya Ijumaa wakiwa wachafu sana, mtu ananuka vitunguu, mabatata mabovu na madude mengine ya kibiashara, lakini adhana inasomwa anakuja hivyo hivyo alivyo, mijasho. Wengine wanakuja safi wananukia manukato, wengine wanakuja wachafu sana. Akalalamikia hili kwa kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Baada ya hapo Mtume akalisunisha hili kwa kulisemea kwamba mtu anapotaka kuja kuswali swala ya Ijumaa akoge. Yusannu alghuslu, inasuniwa kukoga, lihadhiriha, kwa mwenye kutaka kuhudhuria swala ya Ijumaa. Wa waqtuhu, na wakati wake, min alfajiri, ni kuanzia alfajiri. Wa yusannu taakhiruhu ila rawahi, na inasuniwa kuchelewesha hilo josho mpaka wakati wa kwenda. Na haitakiwi mtu kudharau josho la siku ya Ijumaa, husamehewa mtu madhambi yake kwa wiki nzima. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo alipe umuhimu mtu josho hili. Wa yusannu taakhiruhu, inasuniwa kulichelewesha josho hilo, ila rawahi, mpaka wakati wa kwenda. Watabkiru, na ni sunna kwenda mapema, lighairi limami, kwa asiye kuwa imamu, min alfajiri, kuanzia alfajiri ni aula zaidi. Watabkiru, na kwenda mapema, lighairi limami, kwa asiye kuwa imamu, min alfajiri, kuanzia wakati wa alfajiri, yani swala alfajiri, kwamba mtu anakwenda msikitini kwa kuswali swala asubuhi, lakini akiwa ameazimia ataendelea kubakia msikitini hadi iswaliwe Ijumaa. Na kuenda mapema kuna fadhila nyingi sana, jambo ambalo wengi wamesha kufa na wengine watafika kufa hawajawahipo kuzipata fadhila hizo hata kwa mara moja. Kuna hadithi sahihi aliyopokea Aus ibn Ausi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mtu atakayekwenda mapema msikitini na akaenda kwa utulivu na akaendelea kufanya shughuli zake msikitini mle za kheri mpaka khatibu akapanda mimbari akawa yupo karibu naye, na asifanye jambo lolote lile ambalo litapelekea kutia kasoro ibada zake zile, kamsikiliza khatibu vizuri tu, basi atakuwa mtu huyo kwa kila unyayo alioinua ana ibada ya mwaka mzima ambayo ndani yake inafunga, ambayo ndani yake ina swala za sunna. Na wanasema wanazuoni, hadithi hii ndiyo mama ya hadithi za fadhailul a'mali, kwamba kuenda Ijumaa mapema ndo hivyo, unakwenda kuswali swala asubuhi, unaunganisha, ukaenda kwa utulivu, unamdhikiri Mungu au unamswalia Mtume kwenye njia yako ile, ukaendelea kubakia msikitini, ukafanya mali hii kisha ile, mpaka khatibu anapanda mimbari, ukakaa karibu na kumsikiliza. Basi kwa kila unyayo unaoinua au ulioinua unaandikiwa ibada ya mwaka mzima ambayo ndani yake imesheheni funga za sunna na imesheheni amali za sunna, sani swala za sunna, tena zile za usiku. Mmeziona hizo fadhila. Lakini man minna, ni nani kati yetu sisi, ni nani kati yetu sisi kalipa uzito hili akasema iwepo siku kabla sijaondoka duniani ni hodhi fadhila hizi? Ni wachache mno. Lakini pia imethibiti hadithi sahihi vile vile kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, mtu atakayekwenda Ijumaa saa ya kwanza, saa moja kabla mbili ushakuweko msikitini, fakaannama qarraba badanatan, kama kwamba thawabu zake kajikurubisha kwa Mungu kwa kutoa sadaka ya nini? Ya ngamia. Lakini wamaraha fi saati thania, na yule atakayekwenda Ijumaa saa ya pili kabla tatu pale kisha kuwepo, basi fakaannama qarraba bakara, kama kwamba kajikurubisha kwa Mungu kwa kutoa sadaka ya ng'ombe. Waman raha fi saati thalitha, na mwenye kwenda Ijumaa saa ya tatu, tatu kabla nne kisha kuwepo, fakaannama qarraba kabshan akrana, kama kwamba kajikurubisha kwa Mungu kwa kutoa sadaka ya kondoro mwenye pembe. Waman raha fi saati rabia, na yule mwenye kwenda Ijumaa saa ya nne, nne kabla tano kisha kuweko, fakaannama qarraba dajajatan, kama kwamba kajikurubisha kwa Mungu kwa kutoa sadaka ya yai, nini, sadaka ya kuku, tena kuku yule mke. Mwenye kuenda Ijumaa saa ya nne kabla tano, kama kwamba kajikurubisha kwa Mungu kwa kutoa sadaka ya kuku au ndege. Lakini wamaraha fi saati alkhamisa, na yule atakayekwenda saa ya tano kabla sita, fakaannama qarraba baidhatan, kama kwamba kajikurubisha kwa Mungu kwa kutoa sadaka ya nini? Ya yai. Yote haya hukosekana. Kuna baadhi ya misikiti humu utapita saa 6. Siku moja nilikwenda msikiti mmoja saa 6 nini, saa 6 nilichelewa, nikaona niende msikiti huo, basi hamna mtu. Nikajiuliza, hivyo leo nimekosea kwamba sio siku ya Ijumaa au ndiyo? Lakini vigezo vyangu vikanambia Ijumaa. Nikasema ninaingia angalau ni ya mwanzo.
Tena sita sita hapo na robo, tena ndo watu wanakuja, utafikiri wasasi ndo wenyewe wanakuja kuswali Ijumaa. Na hapo akifika mtu kabahatika, baada ya kuswali rakaa mbili, kazi yake ni kusinzia. Khatibu akipanda mimbari kawafeni kwake, ndo analala zaidi. Lakini ikitolea salamu tu anatoka, utafikiria kuna FFU anakuja. Jinsi tulivyofeli kiamali. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba yusannu lghuslu, inasuniwa kukoga, lihadhiriha, kwa mwenye kutaka kuhudhuria hiyo Ijumaa. Na fadhila za josho ni kama hizo tulizozitaja. Mtu huwa anasamehewa madhambi yake kwa wiki mzima. Wa waqtuhu min alfajiri, na wakati wake hilo josho ni kuanzia alfajiri. Wa yusannu taakhiruhu ila rawahi, na inasuniwa kuchelewesha hilo josho mpaka wakati wa kwenda. Watabkiru, na ni sunna vile vile kuenda mapema, lighairi limami, kwa asiyekuwa imamu, min alfajiri, kuanzia alfajiri. Imamu yeye anatakikana achelewe, ni sunna achelewe, wala si vizuri imamu kukaa msikitini sasa na wale yani tukisema imamu ndo khatibu huyo, eh? Inakusudiwa khatibu. Si vizuri imamu, yani khatibu yule, kukaa msikitini halafu wakati wa hutuba ndo anainuka anapanda mimbari, anatakikana awe mpya. Tumefahamiana? Kwa sababu ya akiingia hana tahiyatul masjidi, awe mpya. Kwa hiyo si sehemu ya sunna kwamba imamu, yani khatibu, siku ya Ijumaa kukaa na watu mle akawa kama ni mtu wa kawaida, bali yeye anatakikana awe mpya, wale watu wawe wana hamu atasema nini leo khatibu. Tumefahamiana hapo eh? Lakini ni sunna vile vile walubsul abyadhi, kuvaa nguo nyeupe. Haikatazwi kuvaa nguo ya rangi nyingine, lakini nyeupe ndiyo bora ya nguo za Waislamu. Walubsul abyadhi, na kuvaa nguo nyeupe, hujaambiwa mpya, nyeupe safi ni sunna kwa siku ile ya Ijumaa, ili msikiti uwe unaonyesha leo Ijumaa. Sio watu wanakwenda msikitini siku ya Ijumaa, yule ana kifulana kinatangaza ukimwi, yule ana fulana linatangaza kupiga kura, mwingine ana fulana limeandikwa namba 7, mwingine ana fulana limeandikwa sijui Diamond. Hii haileti show wala muonekano mzuri ndani ya msikiti, bali inatakikana siku ya Ijumaa kama ni sunna watu wavae kanzu, na nyeupe ni bora kuliko rangi nyingine. Mfahamiana hapo eh? Tunaendelea na yale yanayosuniwa kwa mwenye kutaka kuhudhuria swala ya Ijumaa. Watandhifu, na kujisafisha. Siku ile ya Ijumaa unafanya usafi wa mwili, kucha, kukata shwarubu na kujisafisha sehemu za siri zote kwa pani ni sunna kufanya usafi wa mwili. Watatayubu, na kujitia manukato. Watatayubu, na kujitia manukato ni sunna unapotaka kwenda Ijumaa kama ilivyothibiti hadithi. Walmashiu bisakina, na kwenda kwa utulivu. Walmashiu bisakina, na kwenda kwa utulivu. Usiende Ijumaa utafikiria unakwenda mashindano ya matembezi. Walmashiu bisakinati, na kwenda kwa utulivu, yani ili ufike kule ukiwa huna majasho. Walishtighalu biqiraatin, na ni sunna vile vile kwa siku ya Ijumaa kujishughulisha na kusoma Qur'ani, ikiwemo Suratul Kahfi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mtu mwenye kuisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, yani mchana ule wa Ijumaa ndo siku ya Ijumaa, basi Mungu humfanyia nuru kutoka siku ile hadi Ijumaa nyingine.
huwa yumo ndani ya nuru. Lakini na yule atakayesoma usiku wa kuamkia Ijumaa, Mwenyezi Mungu humfanyia nuru kutoka pale alipo hadi Maka. Walishtighalu bidhikrin walishtighalu biqira'atin, na kujishughulisha na kusoma Qur'ani, ikiwemo hiyo Suratul Kahfi asiache kwa siku ile. Wa dhikrin, na kumdhikiri Mungu, fi tariqihi wa fil masjidi, kwenye njia yake na msikitini. Kujishughulisha na kusoma Qur'ani, aya yoyote ile, sura yoyote ile, lakini Suratul Kahfi kama hajaisoma hiyo asije akaiacha, anaweza kuisoma hata hivyo anakwenda. Wa dhikri, na kuleta adhkari mbalimbali, fi tariqihi, katika njia yake, wa fil masjidi, na katika msikiti. Ni sunna mtu kujishughulisha na kusoma Qur'ani, tena asitoe sauti mpaka ikawa watu labda wako madrasa, atoe sauti ya kujisikia yeye mwenyewe. Wa dhikri, na kuleta dhikri madhkari mbalimbali, fi tariqihi wa fil masjidi, katika njia yake na msikitini. Mefahamiana eh? Lakini Qur'ani hii tunasisitiza aisome kwa sauti ndogo. Siku moja nilikuwepo msikiti mmoja, sitoutaja, kaskazini hii, akawepo mtu mmoja anasoma Qur'ani kwa sauti, lakini anaikosea huyo, alhamdu huimalizi hata mara moja. Vile anavyokosea alhamdu huna ujasiri wa kuimaliza. Sasa ninaswali sunna, basi namsikia mtu mmoja akapandisha shetani, akamwendea yule anayesoma Qur'ani makosa. Wako wapi mashehe mahali hapa Qur'ani inasomaje hivi, hatari! Sasa namuona kama anataka kunini kumpiga, mpaka mimi ninaswali ninatetemeka. Wallahi thumma wallahi, mtu kapandisha shetani akamwendea yule mtu anayesoma ile Qur'ani kwa makosa, kwa maana ya makosa, na mwenyewe nasoma kwa mahadhi na makosa matupu, alhamdu huiwezi. Sasa yule mtu anaye nini, yule anayetaka kupigwa na shetani yule, tumefahamia? Basi kama anataka kutetemeka. Baada ya hapo tena yule hakusoma kwa sauti, nikasema keshamfanyia dawa. Mefahamiana, kapandisha mtu shetani kwa Qur'ani inavyosomwa vibaya. Sasa ukisoma Qur'ani upe na wenzako, wakati hujaambiwa soma wewe wakusikilize, soma kwa sauti ndogo unaojisikia mwenyewe, kwa sababu henda ikawa unakosea utambabaisha mwingine na hilo itakuwa ni haramu. Huenda ikawa una sauti nzuri utambabaisha mwingine na hilo ni haramu, kwa sababu msikiti asili yake kwanza ni wa waswaliji, kwa hiyo wape haki. Tumefahamiana? Kwa hiyo kusoma Qur'ani ni sunna unapokwenda Ijumaa njiani na hata msikitini, kadhalika kumdhikiri Mungu njiani na hata unapokuwepo msikitini ni sunna. Wal inswatu, na kunyamaza kimya, fil khutbati, wakati wa khutba, khutba inaendelea basi unanyamaza kimya ni sunna. Bitarki lkalami, kwa kuacha kusema, wa dhikri, na kuleta dhikri, lisamii, kwa mwenye kuisikia ile khutba, usilete adhkari muda ule, kwa sababu itakushughulisha kutokana na lile ambalo ndo khatibu anakuambia wewe pia. Wal insatu, na kunyamaza kimya, fil khutbati, wakati wa khutba, bitarki lkalami, kwa kuacha kusema, wa dhikri, na kuleta dhikri pia aache, lisamii, kwa mwenye kusikia ile khutba inavyoendelea. Wa bitarki lkalami, na kuacha kusema, khutba inaendelea. Wa bitarki lkalami, na kuacha kusema, duna dhikri lighairihi, pasina wa bitarki lkalami, na kwa kuacha kusema kwamba nalo hili litakuwa ni sehemu ya sunna, asiseme Duna dhikri li ghairihi, pasina kumkumbusha mwingine. Kama imetokezea haja inayoonyesha kwamba aseme, basi atasema. Tumefahamiana? Kwa sababu imeonekana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anahutubu, sahaba mmoja akamwambia Rasulullah, tuombee dua, mvua hainyeshi, mitende yetu inaumia na makonde. Kamwambia pale pale juu ya mimbari. Mtume akaomba dua. Basi hawakumaliza kuswali, mvua nyingi mpaka mimea ikataka kunini kuharibika. Ijumaa ya pili akamwambia tena Mtume uko juu ya mimbari, ya Rasulullah, mvua imekuwa nyingi. Mtume akaomba dua nyingine, ikanini, ikawa ya wastani. Sasa kama imetokezea kumkumbusha mtu mwingine kwa ilivyo, useme hata kwa ishara hafahamu, basi unamkumbusha. Umefahamiana? Wayukrahu, na inakuruhishwa alihtibau fiha. Wayukrahu, na inakuruhishwa alihtibau, kukaa kikazi cha ihtibau, fiha, ndani yake, wasalamu dakhili, na kutoa salamu mwenye kuingia. Hutuba inaendelea, hutakiwi kukaa kikazi cha ihtibau. Mshakijua hicho kikazi cha ihtibau? Hebu mmoja na aje hapa, mmoja akae hapa, aje mmoja hapa. Hebu kaa kitako, kanyagia visugudi hivyo, kanyagia visugudi. Ehe, mikono yako ika huku, zikamata mafuti. Ehe, hiyo ndo ihtibau. Rahisi kuja kuanguka ukampiga kichwa mwenzako, umefahamiana? Hapo ukisinzia udhu unatoka, tumefahamiana. Lakini pia kuja kutoa upepo wa sauti kubwa ikaathiri wengine, hiyo ndo ihtibau, tumefahamiana eh? Wasalamu dakhili, na kutoa salamu mwenye kuingia. Khutba inaendelea, watu wametulia, usitoe salamu tena. Lakini tajibu ijabatuhu, na lazim kumjibu huyo. Lakini tajibu ijabatuhu, na lazim kumjibu huyo kwa vile katoa salamu. Lakini ilikuwa kwa upande wake si jambo zuri wakati ule watu wana nini, wako kwenye kumsikiliza khatibu namna anavyohutubu. Kwa hiyo kulingana na muda tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.